Unaona ya kwamba pia the same same ndani ya hii serikali ndio unapata ya kwamba mambo ya salad imekuwa ni serikali ya vijambazi, serikali yenye haina huruma, serikali yenye imejaa ujinga na kora mingi na mambo ya kutengeneza pesa kwa njia ya mkato. Saa hii wameweka Gachagua na mambo ya kupigana na mihadarati. Ameweka Gachagua na mambo ya pombe. Lakini pande hii mingine kuna wengine wamekaa mahali wanatengeneza salad. Utatengenezaje salad na mipira ya kondomu? Yaani utumie hata akili yako kidogo. Hii Kenya tangu tukuwe na viongozi, tumekuwa na Kenyatta, tumekuwa na Moi, tumekuwa na Kibaki marehemu, tukakuwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai. Hatujaona kumbavu na ujinga kama hii. Ati kuna mtu amekaa kwa kona atatengeneza salad ya kupikia na anafinya zile mafuta ya mpira ya kondomu ndiye anaweka kwenye kibui, atakuja kuuzia Wakenya. The same same government tuliona kwamba kuna mafuta ilitolewa Singapore. Hii mafuta ilitolewa Singapore ikaletwa hapa. Baada ya kuletwa ikasemekana ni mambo ni mbaya kwa mambo ya KEBS. Baada ya in a few days ikakubalika ndani ya market ikauzwa. Kwa sababu gani? Kuna bwenyenye alileta na huu bwenyenye ndio wenye serikali. So lazima ujiulize Mkenya. Ndio unashangilia Ruto, Ruto ni mzuri. Lakini maisha yako ukaenda kununua salad kwa duka, mtu anakuuzia salad ambayo ni mafuta yenye imetengenezwa na mpira ya kondomu. Wewe mwenyewe maisha yako iko wapi ndani ya serikali yenu? Hii Kenya imekuwa kama Sodom na Gomora. Imebaki ya kwamba wewe kufa watengeneze. Na hizi ni vitu ukikumbuka Matiang'i. Matiang'i alituambia kwamba hii Kenya tunaenda kuchagua wash wash, wakora, walagai, waizi, jambazi, wauaji, waporaji. Na hatimaye tumeshuhudia. The first time tangu nizaliwe hii miaka zangu nilio hapa Kenya, hatujawahi sikia kwamba ati kuna mtu amekaa kwa nyumba yake anatengeneza salad na anatumia mipira ya kondomu kutengeneza salad. Ni aibu, fedhea, serikali ya Yesu, serikali ya Mungu, serikali ya watakatifu, serikali ya maskini. Wanataka sasa kuua maskini na salad, wanatumia mipira ile ya kondomu ya kuleta ile mafuta. Ndugu yangu, hebu jiulize akili yako. Mipira ya kondomu, zile mafuta yenye iko ndani ndio mtu anafinya kwa mashini, alafu anaweka, alafu ana seal, anauza. Ndugu yangu, ni aibu. Tena aibu kubwa. Ndio maana nawakumbusha kwamba kuna salad waliagiza wao wenyewe kutoka Singapore na Malaysia, wakaleta hapa Kenya. Baada ya kuleta wakasema kwamba oh, unajua ya kwamba hii mafuta ni mbaya, haijafika kigezo ambayo inatakana. Yaani ile baada ya siku chache wakakubali ya kwamba hii mafuta tumeangalia, tumekagua, tuiko sawa. Utakuaje ya kwamba ni nini imefanyika? Ni nini imefanyika ya kwamba kampuni ya hiyo salad haiko hapa Kenya, iko nje ya nje, lakini mmekubali mkaruhusu tukauzia. So tuko ndio maana tunakufa. Pili, ukaangalia mambo ya vifo. Kwa sababu gani? Walitudanganya kwamba wao ni takatifu, lakini wao ni Waluminati. So wamekuja Illuminati kwa chakula, wameleta GMO, wameleta sijui salad mbaya, wamelengia katika sijui mambo ya Illuminati, wakaleta Benin hapa Kenya. Sasa watu wanakufa. Aibu. Sasa leo asubuhi tumepoteza more than 15 people in our road. Ukisikia tu vitu tu jengo jinga tu, vijingo jinga tu. Vitu yani vifo tu hiyo kumbavu tu. Kwa sababu gani? Walileta mzungu ambaye wanaabudu nayo sanamu. Tangu huyu mzungu atoka hapa Benin, watu wanazidi kukufa. Ndio unaona hizi mambo ya salad. Hizo ni yani vitu chafu chafu ndani ya serikali ya Yesu. Yaani vitu chafu chafu. Mtu anatumia jina ya Mungu vibaya, lakini anajua kwamba yeye ni Illuminati. Mtu anatumia jina ya Yesu vibaya, lakini anajua yale vitu anako. Na hii ni honyo, ndugu yangu, siku za mwisho unaweza fanya maovu ukijificha kwa niaba ya kwa jina ya Mungu, lakini siku ikifika kuanikwa, utatamani ardhi pasuke akumeze, lakini haitawahi pasuka. Utakuwa umeanikwa, utakuwa unajulikana katika ulimwengu mzima. Utatamani huu ulimwengu kuwe ndogo, ufunge uweke kwa mfuko, lakini haitawahi wezekana. So ninawarai wa Kenya ya kwamba mtu asikudanganye kwa jina la Yesu, lakini tabia zao ni chwara. Nimeshindwa. Uhuru Kenyatta amekuwa rais hapa Kenya miaka 10 nikiona na Kibaki. Sijawahi ona mahali Kibaki alienda akaleta msungu ataanze kuabiria wa Kenya, alafu anahudhuriwa. Sijawahi ona mahali Uhuru Kenyatta ameenda akaleta mzungu ati sasa ameweka crusade hapa Kenya. Sasa Uhuru Kenyatta ndio mwanakwaya mkubwa. Alafu sasa ndiye yeye ndio mwanakwaya. Ndugu yangu, hakuna siku hatujawahi ona. Mimi niko serikali ya Kibaki, serikali ya Uhuru, sijawahi ona hizi maovu ambayo inafanyika. Ujiulize. From US mtu anakuja hapa Kenya. Na huyu mtu ukifuata historia yake, yeye mwenyewe amekiri katika kinywa chake ya kwamba anaenda katika kaburi ya waafu, anaenda kuomba, anapewa majini ya kuchanganya wananchi. Ndio maana kwao anaona kwamba wale wazungu ni wanafanana na yeye. Sasa anakuja kwa Afrika kwa sababu mshirika wao mkubwa hako hapa Kenya. Ndugu yangu wa Kenya, ndugu yangu, hizi kanisa zote usiamini ya kwamba wanaomba Mungu. Pili, usiamini hao viongozi wenye tuko naye kwamba anakutumia jina la Yesu, ati mimi nimeokoka. Ndugu yangu, think twice.
Ya kwamba jiuliza, Kibaki amekuwa, sijaona serikali ya Kibaki akileta mambo ya watu wazungu kuja kuabudu hapa. Sijaona Uhuru Kenyatta ambaye anasemekana ni mlevi, ambaye ni Mkatoliki wa asili, sijawahi ona ya kwamba akileta mzungu akuje kuabudu hapa. Jiulize swali. Sikuwahi ona ya kwamba mambo ya Mackenzie ikifanyika serikali ya Kibaki, serikali ya Uhuru Kenyatta. Nimeona tu Mackenzie katika hii serikali. Ndugu yangu, jiulize swali mingi ya kwamba tuko katika kwenye uongozi mbaya. Tuko katika kwenye harakati ya kwamba usipochunga ati una defend kuine kabila zako, utakufa na hiyo kabila zako na utakufa. Wewe endelea kudefend kabila yako, lakini wewe unakufa. Wakati unaenda hospitali hakuna mambo ya kabila. Wakati mtoto wako amekosa kari ya shule hakuna makati wakati wa kabila. Wakati barabara ni mbaya hakuna ukabila. Jiulize swali wewe kama Mkenya kwamba kama wamekubali kutengeneza mafuta ya salad na zile mafuta ya mpira ya kondomu, jiulize swali. Jiulize swali sana kama Mkenya. Ujiulize swali ni wakina nani? Ujiulize swali muda, ndugu yangu. Asanteni sana.